Mzee wa Kaliua, kwa kile kilichotokea, tuanzie hapo hapo. Ni kweli labda Simba imekutana na timu kidogo watoto wa mjini wanaita ndizi.
Unajua ukizungumza Galaxy huwezi ukaizungumza kwenye weight ya Mamelodi Sundowns, TP Mazembe, Ahali bado haijafika huko. Ni timu ya katikati hapa, lakini unapaswa kuwapa heshima kubwa sana. Unajua, kwa mtu ambaye hakutazama mchezo wa jana, alikwenda kwenye TV yake dakika ya 10 na akakuta Simba tayari anaongoza mabao mawili, alijua kabisa hapa kuna timu ndizi. Kama Simba imekutana na timu ya Umitashumta au Umiseta, timu za mtindo huo, lakini kiuhalisia Galaxy si wakubwa wa ubavu wa Ahli na TP Mazembe, lakini pia sio wadogo wa kuitwa ndizi, kwa sababu hata mimi wakati natazama mechi baada ya kuona wameconcede yale magoli mawili ndani ya dakika 6, nikasema leo kuna tano, kuna sita hapa. Au wameonekana ni wageni, wamekutana na timu kubwa, timu yenye experience, timu yenye quality players ambao wana uwezo mkubwa wa kuamua matokeo kuliko wao. That's why Simba aliweza kutumia zile nafasi za chapchap wakati jamaa hawajafanya warm up wakakaa sawa sawa, joto likapanda kwenye mwili wao, Simba akaweza kuimaliza game kwenye dakika 6 tu za kwanza, lakini taratibu walivyo adjust kwenye mchezo, walivyozoea, walipokumbuka kama wako kwenye mechi ya Champions League, walionekana taratibu wanaendelea kuwa comfortable na wanaendelea kutengeneza nafasi za kufunga. Kwa hiyo haikuwa timu ya daraja la juu, lakini haikuwa timu ya daraja la chini.
Maestro, kuna ukubwa ambao mimi nimeuona kwa Simba hususan katika michezo ya kimataifa. Nafasi chache za haraka wamezipata na wakazitumia zote. Hii tunaihitaji kitaalamu.
Simba amekuwa matured sana kwenye mashindano haya ya kimataifa, very matured, kwa sababu unapozungumzia kuwa na nafasi dakika 5 na kutumia nafasi mbili alafu very fast alafu uko away, kiukweli unaweza kuwa na maturity ya hali ya juu sana. They use set pieces. Game kama ile unaweza ukasema kwamba utegemee kuiona Simba ikicheza kwenye style fulani ya kwake ambayo unaifahamu siku zote. It was more tactical game kuliko kitu kingine chochote. Ilikuwa ni game ya kimbinu zaidi yani kuliko kitu kingine chochote, sio the way ambao ufikiria kuona Simba ikicheza pasa na kila kitu. Alafu hakuna timu ambayo inacheza katika hatua kama hizi afu ukasema ni timu ya kubeza. Nothing. Kwanza kumbuka kwamba wale jamaa wamekaa muda mrefu hawajacheza ligi, lakini angalia kwanza wameingia wakiwa moto haujakolea, lakini look wakati moto umekolea kuna second half nini ambacho kilitokea, au baada ya dakika 20 za kipindi cha kwanza cha Simba kucheza vizuri, kuweza kutumia set pieces na kuweza kufunga, nini ambacho kilitokea baada ya pale? Waliweza kucontrol game nadhani muda mwingi sana wa mchezo, na second half walikuwa very aggressive kiukweli, wakacheza katika ile final third ya muda mrefu kwenye eneo la lango la Simba. So Simba imekuwa na maturity ya kutosha, na inapokuja issue ya international basi preparation yao inakuwa ni kubwa sana. Yeah.
Kiunga Mkongo anataka kujua kitu. Baadhi ya mashabiki hapa nchini lakini pia nje ya Tanzania wamekuwa wakisema kwamba inawezekana ile ikawa ni mbinu ya mwalimu mara baada ya kupata mabao mawili ya haraka haraka, kuanzia pale waweze kulinda ushindi huo ugenini na baadaye waje kumaliza mchezo Dar es Salaam, kwa kuwa Simba baada ya dakika kama 20 kumi na kitu wanaonekana sio Simba ile ambayo wengi wamezoea kuiona katika mechi za ugenini.
Nimekwambia kucheza kwa tahadhari, lakini kwanza nikwambia maturity ya Simba, lakini pili nakwambia games za namna hii zinaamuliwa kimbinu zaidi. Doesn't matter umecheza kwenye style ya aina gani. Game goals zote nadhani ziko kwenye set pieces kama ambavyo uliona. Build up ya kutengeneza magoli nadhani ilikuwa kidogo ngumu kwa upande wa Simba kwenye kipindi fulani. Of course unatengeneza unafanya build up alafu bahati mbaya nzuri unapata pigo huru, sio? Maana tayari umetengeneza build up, lakini haikuwa ya kutosha kiasi hicho. Lakini usizungumzie kwamba eti Simba kucheza vizuri sana, lakini wamepata ushindi, wamecheza vizuri na ndio maana hawakuconcede goal. Unacheza vizuri hauconcede goal, unacheza away, unapambana chapchapu, unafunga magoli haraka haraka, then unarudi katika shape ambayo inakutengenezea mazingira kama usifunge.
Okay, maestro, tutarudi. Kumbuka tu bwana, mshindo milionea ndio nafasi hivi sasa ukiwa na Tigo.